Yesu, Bwana Yesu, sema amen. Ehe, somo letu, kwa nini tunajifunza habari za ndoa? Na watu wengi sana, kwa mfano mimi wakati ninaokoka, kuna muda ulikuwa ukifika tunaambiwa, jamani, vijana tokeni nje, hii inawahusu wakina mama peke yao au inawahusu wakina baba peke yao. Kwa hiyo nyinyi wengine mnatolewa nje. Ni kosa kubwa sana, si umenielewa eh? Ehe, kwa nini tunajifunza wote? Wote natakiwa tujue nini masuala ya ndoa. Kabla hatujajifunza ndoa, hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kabla hatujaenda hapo, tusome hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Soma mahali hapo aliyefika. Biblia inasema hivi, nitasoma: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 ukianzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Maana tunanena hekima. Amen. Walakini iko hekima tusemayo, wala sio hekima ya dunia hii. Duniani kuna aina za hekima, sawa eh? Kuna aina ya hekima, kuna hekima ya Mungu, alafu kuna hekima ya kidunia, sawa eh? Dunia kuna hekima ya nani? Ya shetani. Shetani, si umeelewa? Hizi ni aina za hekima au hekima tu ya mtu. Maana hizi ni aina za nini? Za hekima, au kwa lugha nyingine ni aina za elimu. Kama unaelewa sema amen. Hizi ni aina za nini? Elimu. Maana yake kuna elimu ya Mungu, elimu ya dunia, elimu ya shetani na elimu ya mtu. Amen. Sasa katika hizi hekima kuna hekima hapa ya kidunia hapa ambayo inayohusu tu maisha ya hapa duniani. Mtu tu anaweza akafundisha elimu tu namna ya kula, namna ya kuvaa, sijui umenielewa eh? Na hiyo elimu inaweza ikatumika hata ndani ya ibada, ndani ya kanisa tu, au namna ya kufanya biashara, unafundishwa namna ya biashara, unafundishwa namna kwa ile tu ni inahusu tu hapa duniani, haihusiani kabisa na mbinguni, sijui umenielewa eh? Ehe, ndio maana kuna andiko tunanena sio hekima ya hapa, hekima ya wapi? Ya mbinguni. Kwa kuna elimu inayohusu tu hapa, ya kidunia tu hapa inahusu hapo, sio mbinguni, haihusiani kabisa na roho. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akakufundisha namna ya kufanikiwa, namna ile tu inahusu hapa tu duniani, wala sio kiroho. Amen. Kwa hiyo ndio maana uweze kuzipambanua aina za elimu, aina za hekima. Wakati unaisikiliza ile elimu inahusu tu hapa duniani, kwamba mimi namna gani niweze kufanikiwa, namna gani tu niweze kutoboa. Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ya 3:15. Yakobo sura ya 3:15. Soma mahali hapo.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka wapi?
Juu.
Juu, bali
ni ya dunia,
bali ni ya dunia,
ya tabia ya na shetani.
kibinadamu, ndiyo Ehe, umeona tumepata nini? Dunia, tabia ni ya dunia, alafu ni ya nini tena?
Tabia ya binadamu,
binadamu, alafu binadamu Ehe, binadamu.
na shetani.
Umeona, alafu na nani? Shetani. Amen. Kwa hiyo tuko live, hata wewe mtandaoni ulioko, fuatilia mpaka mwisho. Somo letu tunafundisha habari ya ndoa, lakini hapa tunaweka msingi ili uweze kuelewa aina za elimu. Amen. Biblia inasema hekima hiyo ni ya nini? Rudia tena kusoma Yakobo.
Hekima hiyo sio ile ishukayo
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka wapi? Juu. Kumbe kuna hekima inayotoka wapi? Juu. Alafu na hekima ni ya wapi? Ya duniani. Sawa. Alafu
inasema hekima hiyo ile ishukayo bali ni ya duniani,
ina ehe, kutoka juu, bali ni ya duniani,
ya tabia ya kibinadamu.
Ya tabia ya kibinadamu na nani? Na shetani. Kwa hizi ni aina za hekima au elimu. Kuna elimu ya kiduniani hapa. Kwa hiyo wale watu wanaojifunza kwenda mwezini, wa madaktari, mainjinia, ile ni elimu tu ya hapa duniani. Au wanaofundisha kwa habari ya mafanikio, umeona, ni elimu tu inahusu hapa duniani ya kukusaidia wewe hapa, wala haihusiani na wapi na hiyo. Hasa ndio maana kuna ile hekima. Kwa hiyo ukitakapoelewa utaweza kujua sasa unaielekeza wapi akili yako na kujifunza hiyo hekima ya duniani ni mbaya ni nzuri, sawa? Ehe, ila sasa hatutakiwi tustiki tu eneo moja. Amen. Maana yake kwamba unapokuwa mtoto wa Mungu inatakiwa ujue vitu vingi, yaani uwe ujue vitu vingi, kwa sababu Mungu anajua vitu vingi, na wewe inatakiwa sasa kila eneo uwe master. Kama unaelewa sema amen. Sasa ndio maana tunajifunza kwa habari ya ndoa. Amen. Kwa habari ya nini ndoa? Kwa nini ndoa? Watu wengi wanapozungumza ndoa, hususan kwenye nyumba za ibada, makanisani, ukifika eneo la ndoa kuna watu wanabaguliwa, wanatolewa vijana, halafu wale walioingia tayari kwenye ndoa wao ndio wanabaki. Si ni makosa hayo? Kumbe mtu ilitakiwa apate elimu ili anapoingia tayari aingie akiwa na nini? Na elimu ya nini? Ya ndoa. Sasa watu wengi hatuna elimu ya ndoa, tunaingia kwenye ndoa. Kwa mfano sisi tulipooa, tulipoolewa, uliwahi kukalishwa ukapewa semina kwa habari ya ndoa na wazazi wako? Uliwahi kukaa kwamba wazazi, sasa mwanangu amefika wakati wa kuoa au kuolewa, mzazi akakaa na wewe akaongea na wewe kwa habari ya ndoa? Hamna, si ndio? Ila tu unapofika tu muda wa kuoa, bwana, mimi nataka kuoa, nimepata mke, nimepata binti, nimepata kijana, tayari na harakati zinaanza, si ndio hivyo? Lakini kumbe inatakiwa nini? Watu kuwa na elimu ya nini? Ya ndoa. Maki tangu kabla mtu hajaingia na mpaka anapoenda kuingia tayari awe aingie akiwa anajua elimu ya ndoa. Kwanza moja, nani mwasisi wa ndoa? Hiyo namba moja. Namba mbili, kwa nini tunaoa na kuolewa? Umeona? Ehe, kwa lazima tujue.